Mshenzi mkubwa wewe. Kama ningefahamu unakuja kuniambia huu ujinga wako, wala nisingefika hapa. Nisikilize wewe. Mimi sio mwanamke wa hivyo. Alafu nilitegemea labda wewe ni mwanaume wa tofauti. Kumbe hauna lolote. Sasa kama ulijua ile siku ulionisaidia ndio itakuwa njia ya kunipata, umejipotezea muda. Mimi sitaki kuolewa na wala siwezi kuolewa na wewe.
Liana, mimi sina nia mbaya na wewe kabisa. Nimesema nahitaji kukuoa na sio kama nahitaji kulipiza kwa msaada ambao nilikupatia. No, ni kwa sababu nakupenda Liana.
Hebu shona huo mdomo wako. Naomba unisikilize kwa makini wewe. Kuanzia leo kaa mbali na mimi. Sikupendi na wala sitokuja kukupenda.
Liana, Liana, Liana. Liana, Liana.
Una shida gani wewe? Mbona sio muelewa? Nimeshakwambia sihitaji kuwa na wewe, au uelewi Kiswahili?
I'm sorry. Sikutegemea kama ungejisikia vibaya kiasi hicho. But naelewa ukienda kwa madamu wako bila pesa itakuwa shida. So naomba uchukue pesa, itakufanya uwe salama kwake.
Nimefurahi sana kwa huduma ulionipatia. Umenifanya nisijutie kukununua.
Usijali kipenzi, ni vile tu hukuwahi kunichukua hapo mwanzo, lakini mara zote huduma zangu huwa ni za moto, na lazima nihakikishe mteja wangu anapata zaidi ya kile anachokipata kwa wengine.
Ni kweli nimejionea, na kuanzia leo nitahakikisha wewe unakuwa chaguo la kwanza kila nitakapofika hapa.
Na mimi nakuahidi nitakupa ofa zaidi ya leo dari, maana hapa bado sijakuonyesha ufundi wangu, maana hapa bado sijakuonyesha ufundi wangu. Nitahakikisha utaenjoy.
Samanini jamani.
Ndo nini hii? Ina maana wakufunga mlango?
Ah, hata mimi nashangaa babe, wakati ule mlango mimi niliufunga.
Usinifanye mimi ni mjinga. Kama ulifunga ule mlango, amewezaje kuingia ndani? Just imagine. Kama angetukuta tupo katikati ya jambo letu ingekuwaje?
I'm sorry babe, nisamehe tafadhali, nilisahau tu kufunga mlango, ila usikasirike.
Niache.
Unanifurahisha sana Lemi. Kwa hiyo na leo umeenda kujizalilisha tena kwa yule mwanamke. Kwa nini unayakimbilia maumivu? Yaani unatoka kwenye maumivu na leo tena unayakimbilia maumivu. Alafu mbona demu mwenyewe wa kawaida sana? Mbona unapenda kujizalilisha kaka?
Raji, moyo wangu umechagua kumpenda yule binti na wala sijaangalia sura wala shepu, lakini nimemuona ni binti mwenye utofauti mkubwa sana, ndio maana namuhitaji Raji.
Nisikilize Lemi, wewe kwa sasa una kila kitu, haupaswi kuumizwa tena kwenye mapenzi. Na mimi siku zote nipo kuhakikisha furaha yako haipotei tena. Kwa hiyo kama unatafuta mke mwema, basi mimi nipo tayari kwenda huko mikoani nikutafutie yule ambaye unamhitaji. Sitaki kuona unamfuatilia tena yule binti.
Goldie. Kwa nini umetembea na Mary?
We mjinga nini? Sasa ulitaka nitembee na nani? Yaani pesa nitoe mfukoni mwangu alafu nipangie mwanamke wa kununua? Alafu kwa nini uliingia mle ndani wakati unajua sisi tulikuwa tunapata raha zetu?
Hujui ni kiasi gani nimeumia. Kwa nini umchukue mdada mwingine ikiwa mimi nipo Goldie? Ina maana umeshindwa kunisubiri
Tena? Kaa kimya. Kwa hiyo unahisi ulichonifanyia mara ya kwanza ni sawa? Yaani nipokee mateso katika jambo ambalo nimelitolea pesa zangu? Never. Tena haitokuja kujirudia. Ni vile tu nimekuonea huruma. Kwa ulichonifanyia ilibidi nikuwashe hata makofi.
Najua nimekukwaza sana Goldie. Naomba unisamehe. Tangu ile siku nilitamani nikuone tena nikuombe msamaha. Tafadhali usinichukie na kuomba. Goldie. Goldie.
Kwa nini watu wapo kwenye starehe zao alafu unakuja kuwaharibia? Na kuuliza we mjinga. Hivi akili yako inakutosha? Akili yako iko sawa sawa kweli?
Samahani dada. Sikujua kuwa Mary yuko na mtu ndani. Isitoshe hawakufunga mlango.
Hata kama, kwa nini usiulize? Hivi unajua tumejiaibisha kiasi gani kwa yule kaka? Kama ataenda kutangaza huko mtaani, unadhani tutapata wapi wateja?
Lakini tayari nimeshaenda kumwomba msamaha na amenielewa. Nisamee dada.
Bado nafikiria cha kukufanya, mshenzi mmoja wewe.
Umenikera sana wewe. Kama yule kaka atafika tena hapa kila siku, jiandae kunilipa pesa ya kumpa Madam V. La sivyo hatutokaa tukaelewana hata mara moja.
Kaka, nimekuita hapa kuna kitu nataka nikwambie.
Ni kitu gani hicho mdogo wangu? Unaweza ukazungumza na kusikiliza.
Nimeona ni bora nikwambie, maana ni wewe pekee unayeweza kunisaidia kwenye hili kaka.
Melissa, mbona unazidi kuzunguka mdogo wangu? Unatakiwa uniambie, kwa sababu mimi ni kaka yako na matatizo yako natakiwa niyabebe kama mzazi wako. Hebu niambie, kitu gani kinakusumbua?
Mimi nimetokea kumpenda rafiki yako Remi. Na hili lipo moyoni mwangu kwa muda mrefu sana. Naona ugumu kumweka wazi, lakini nina imani kabisa wewe unaweza kunisaidia kwenye hili. Naomba unisaidie kumfahamisha Remi kuwa nampenda.
Melissa, hivi una akili timamu wewe? Kwa hiyo umenitoa nyumbani uje kuniambia upuuzi wako?
Kaka, huu sio ujinga, bali ni hisia zangu.
Shut up! Mjinga mkubwa wewe. Remi ni kama kaka yako. Wewe mwenyewe unatambua rafiki wangu mimi na Remi ulivyo. Alafu leo hii nikamwambia kwamba unamtaka. Unadhani atanichukuliaje? Nisikilize. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kusikia upuuzi wako kwenye masikio yangu.
Sasa kulikuwa na maana gani ya kuniita humu ndani afu hutaki kunipa? Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Naona ushanizoea saa hizi, si ndio?
Goldie, mimi niko tayari kwa lolote, lakini kabla ya yote ningeomba unioe. Tafadhali sana Goldie, mimi sihitaji uninunue, nahitaji niwe mke wako.
Hivi una akili sawa sawa wewe? Unajua nilikuwa nimejiandaje kwa sababu ya siku ya leo? Afu kirahisi tu unasema hunipi mpaka nikuoe. Mbona unapenda kunikwaza wewe?
Goldie, naomba unielewe basi na usinifikirie kwa kukuumiza. Nafanya haya yote kwa sababu nakupenda.
Karibu sana tajiri yangu, na leo umekuja na bahati kubwa sana, maana kuna warembo wengine. Kwa hiyo hapo ni wewe tu na jicho lako.
Asante madam, ila mimi nilikuwa namhitaji yule binti ambaye nilikuwa naye mara ya mwisho.
Unamzungumzia Rihanna?
Aswa ni huyo huyo madam.
Rihanna. Vipi tajiri yangu, umeionaje huduma ya leo?
Kiukweli leo nimeenjoy sana. Nadhani kila siku nitakuwa nakuja hapa. Kwa huduma ambayo nimepata leo, na kuhakikishia nitakuwa nakuja hapa mara kwa mara.
Nimefurahi sana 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 tajiri yangu kusikia umeenjoy. Karibu tena kwa wakati mwingine, ujionjee raza tofauti tofauti. Tena hapa ndo moto, mshinde nyie tu mabosi zangu.
Basi sawa. Ngoja mimi nikaendelea na shughuli zangu, lakini wakati mwingine nitakuja.
Ehe, Riana, bosi huyu hapo alikuwa anakusubiria wewe. Yaani hapo binti yangu, bila kupoteza muda, nenda kajiandae ukampe vitu moto moto na kuaminia. Yaani hapa ni weka tuweke mpaka kieleweke.
Mamdogo, mi nimechoka, nahitaji kupumzika. Kwani lazima mimi? Wengine si hawa hapa.